Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani kimeendelea na operesheni ya kutoa elimu na kuwakamata wale wote wanaoendelea kuvunja sheria ya usalama barabarani, huku jeshi hilo likiwapongeza wale wote waliotii agizo la serikali la kuondoa namba ambazo hazijathibitishwa na Mamlaka ya Viwango Tanzania TBS. Akiwa katika operesheni hiyo mkoani Arusha, mkuu wa operesheni za kikosi cha usalama barabarani nchini, Kamishna msaidizi wa polisi ACP Nasoro Sisi Wayahi amesema kikosi hicho kinaendelea kuwakamata wale wote waliokaidi agizo la kuondoa namba zenye ujazo wa 3D na ving'ora.
Leo tupo mkoa wa Arusha, tunaendelea na operesheni zetu za kukamata makosa ya usalama barabarani. Tumeshaendelea kukamata makosa mbalimbali yakiwemo makosa ya watu waliobandika namba maarufu kama 3D pamoja na vimulimuli na ving'ola. Kimsingi Arusha wamejitahidi kwa kiasi kikubwa, wamefata sheria, wameondoa wenyewe, wamebaki watu wachache sana ambao tunaendelea kuwasisitiza ili kuepuka usumbufu, basi wahakikishe kwamba hizo namba wanazibandua wenyewe kwa hiari yao na wanahakikisha kwamba ving'ola vyote vinaondolewa kwenye magari hayo yasiyoruhusiwa. Lakini
ACP Sisi Wayahi ameongeza kuwa operesheni hiyo imelenga pia kukamata madeni ya wale wote waliofanya makosa barabarani na kupigwa faini, ambapo amebainisha kuwa zoezi hilo linaendelea nchi nzima, huku akiwaomba watumiaji wa vyombo vya moto ambao wanadaiwa kuhakikisha wanalipa madeni yao kwa wakati. Aidha, amesema kuwa operesheni hiyo pia imehusisha kuwakamata wale wote wanaoendesha mwendokasi vyombo vya moto, ambapo amebainisha kuwa uchunguzi wa jeshi hilo unapofanyika umebaini kuwa chanzo cha ajali nyingi ni mwendokasi na hivyo nao wanawakamata.
Niwaelekeze tu maratio wote mikoa mingine waendelee kufanya hii kazi kwa nguvu zote. Kitendo cha kubandika namba za 3D ni kinyume cha sheria na ni swala la usalama, ni swala la kisheria. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wote wanafuata sheria, kanuni za usalama barabarani.
Nao baadhi ya madereva licha ya kupongeza operesheni hiyo wamebainisha kuwa uondoshaji wa namba hizo utasaidia katika suala zima la ulinzi na usalama, huku wakiliomba jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kuendelea na operesheni hiyo ambayo itasaidia katika usalama.
Hiyo operation ya kuondoa plate namba hizi za 3D mimi naona ni halali kwa sababu kuna madereva ambao kwa sasa hivi wamesha badala ya kuweka 3D zile namba ambazo zinatakiwa zionekane zisomeke, kuna wengine wanaweka plate namba ambazo hazionekani, wengine wanafupisha maandishi zinakuwa ndogo. Kwa mimi nimeona hili zoezi ni sahihi, na kuna wengine pia wanaweza badala ya kuweka plate namba ile halali, anaweza akatengeneza kibati alafu akachongesha zile 3D ambazo sio plate number halisi. Kwa hiyo anaweza akatumia tu kwa kuwa ni 3D inaonekana, akatumia tu zile plate number kwa ajili ya kuweka kwenye chombo ambacho hakiko kisheria. Unakuta ni pikipiki labda ya wizi au gari ya wizi. Kwa hiyo mimi nimeona ni sahihi.
Kutoka jijini Arusha, jina langu ni Caroline Johnson.